Ya, hii ya Zoom ina utofauti kwa sababu gani?
Kweli.
Ile ya kwenye ile ya videos ambazo nimekutumia huwezi ukauliza swali.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini huku si unaona unaweza ukauliza hata kama nakuonyesha hapa labda namna ya kuchora zones, sijui kitu gani. Maanake mimi ninachokifanya hapa nikichora unaona.
Kweli.
Okay? Nikisema zungumzia time frame nibadilishe, unaona.
Ya, ni kweli.
Na hii uzuri wake ni kwamba wewe pia kuna sehemu imeandikwa rotation huko, una uwezo wa kufanyeje?
Ni kweli. Eh.
Kama ukitaka unaweza ukachora. Unaweza ukachora. So anything ambacho nakifanya huku una uwezo wa kukiona huko upande wa pili.
Ah,
Kwa hiyo inakuwa virahisi zaidi. Na pia mimi huku inakuwa inanipa urahisi.
eh,
Kwa mfano nikitaka labda kuchora vitu hapa, kukuonyesha, kuandika, kufanya nini. Kwa mfano nataka kukuonyesha labda hizi structures, labda hizi highs.
eh,
Kwa hiyo naweza nikaja huku mimi sehemu ya kuchora.
eh.
Kwa hiyo nikianza kukwambia labda hizi ni highs, so unakuwa unaona kabisa zinacholeka muda huo huo, na unaweza ukauliza kwamba kwa nini umechora hapa, kwa nini hujachora hapa.
Ni kweli.
Umenipata mpaka hapa?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Aha. So ni very very simple na inakuwa kama live tu, yani hakuna tofauti yoyote, kwa sababu unaweza ukauliza chochote uka pointi kwamba hapo vipi, hapo sijaelewa, na ikawa rahisi zaidi kuelekezwa.
Kweli. Ya, ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
Ni wewe tu jiandae kuuliza maswali, kwa sababu the more maswali the more
Sasa unasema
unajifunza zaidi.
halo, umesema
Wewe ujitahidi kuwa unauliza maswali ambapo uelewi, kwa sababu the more unauliza maswali ndivyo ambavyo hata wewe unapata vitu vingi zaidi, unajifunza.
Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo make sure
Kwa hiyo sasa tutaendelea na kipindi au ni mpaka kesho?
nadhani tuendelee tu kesho. Sasa hivi naona muda umeenda sana.
Ah, kesho saa ngapi sasa?
Kesho saa 2. Kesho ni Ijumaa, si ndio?
Saa 2. Ah, eh, eh,
Au saa 2 na saa 2:30 tufanye?
tufanye saa 2:30 bosi wangu.
Okay,
Tuje angalau unafanya kwa sababu unakuwa na mishemishe, ukifika jioni nyumbani watoto na nini, bado unakaa kidogo.
basi sawa, hamna shida.
Maana nina imani kwamba darasa langu na wewe likishakamilika, angalau kidogo maisha yataanza kubadilika kidogo. Mimi ndio ninavyoamini.
Of course ukiwa serious, yani kwenye forex ni one of the easiest way kiukweli ya kutengeneza kipato. Ukiwa very serious na wewe utashangaa, utaona like utakuwa unaona kama watu mbona hawaijui hii biashara.
Eh, alafu unajua watu hawajui hii kitu. Unajua watu ni kama hawajui hii kitu kama ipo. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini.
Hawajui, si wamekalili.
Kuna jamaa mmoja, kuna jamaa mmoja akanionyesha, jamaa mmoja akanionyesha mzee.
Kuna watu wamekalili.
Tena tu tulikuwa tunabishana, akasema sika, sikiliza, ngoja nikufanyie kitu hapo uone. Ndani ya masaa 3 ana dola 40,000 na akarusha akapata shilingi 60,000.
Yeah, yeah, of course hiyo ndogo mbona hiyo unaweza kutengeneza zaidi ya hiyo.
Ah, sasa hiyo inatosha kwa sababu yani mimi kwa mfano nikishaielewa hii kitu, hata kama ni tu nikaanza mtaji wa dola 250 nikaanza kutengeneza dola 40 kila siku, mimi kwangu itakuwa ni hatua kubwa sana sana, maana mzee, hii kitu ni ngumu, hii kitu inahitaji watu ambao ni makonki.
Ah, hii na yenyewe ina ugumu. Watu wengi wanaishindwa hii kwa sababu inahitaji pia uwe na discipline, yani uwe na mtu wa kanuni, sio uwe na msimamo kwamba nikiweka mimi strategy yangu ikiwa hivi natakiwa kutrade hivi.
Eh, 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 sawa,
Watu wengi hawana msimamo. Trading plan inasema hivi, unapata trade unataka kufanya hivi.
sawa.
Maana utashangaa sisi mfano kwenye signals kule unaona na share tu setup unaziona mbona rahisi ya, kuna discipline tu ambayo mimi ninayo ambayo mtu mwingine hana.
Mm,
Kwa hiyo tofauti na kuaga hapo tu.
safi kabisa. Mzee wangu, kwa mimi nikwambie, unasikia mzee wangu, mimi naomba hii kitu nataka niwe nayo serious, alafu nitafute kompyuta kubwa Laptop nikae nayo pembeni na simu yangu nzuri, yaani ni invest kwenye hii kitu, najua kabisa natakiwa ni, yani unajua, kwa mfano ukishaelekezwa unaambiwa bana, pair ni hii, pair nzuri ni hii, siku nzuri ni hii, masaa mazuri ni haya. Unajifiti kwenye humo kwenye hizo system. Imagine upate dola 40 kwa siku kwa mtaji wa dola
Ya, unatafuta vitu vyako vichache, yani no need of ukishajua kwamba mimi nitakuwa naangalia hiki, unakuwa unasubiria hiko, kikionekana unaingia.
Sawa kabisa.
Basi sawa, nikutakie usiku mwema.
Basi hamna shida bosi wangu, tuko pamoja.
Haya.